Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Barzati radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya maashara man amana bilisani wa lam yadkhulil imanu qalba, enyi kundi la watu ambao mumeamini kwa ndimi zenu wala haijaingia imani katika nyoyo zenu. Enyi kongamano la watu ambao mumeamini kwa kutumia ndimi zenu wala imani haijaingia katika nyoyo zenu. La taghtabu lmuslimina wala tattabiu auratihim, musikae mkiwasengenya Waislamu wenzenu wala msikae mkiwatolea aibu zao kwa kuwafuatilia zile aibu zao. Fa innahu man yattabiu auratihim, kwani hakika yule atakayekaa akifuatilia aibu za wenzake, yattabi Allahu auratahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia aibu zake. Waman yattabi Allahu auratahu, na mwenye kufuatiliwa aibu zake na Allah subhanahu wa ta'ala, yafdhahuhu fi baitihi, atafedheheka nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii, jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa anawazungumza watu ambao wanakuwa imani zao ni katika ndimi zao tu, ni matamshi tu kwamba wao ni Waislamu, lakini hakika ndani ya nyoyo zao Uislamu haujaingia. Ndio maana watu hawa tabia zao ni kukaa wakisengenya wenzao na kufuatilia aibu za Waislamu wenzao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yule ambaye atakuwa ana tabia ya kupita akifuatilia aibu za wenzake, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamfuatilia aibu zake. Na pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapozifuatilia aibu zako, basi jua utafedheheka ndani ya nyumba yako kwa zile aibu zako unazokuwa unazifanya au unafanyiwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kusengenya wenzetu, atuepushe na kufuatilia aibu za wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala azihifadhi aibu zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.